37. Yohana, Injili ya Yohana. Asubuhi tulikuwa tunasoma Yohana sura ya 5, sasa tunaenda mbele kidogo, tunasoma tena sura ya 7 na mstari wa 37. 7:37 na kwenda kusoma. Hata siku ile ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu. Elewa kwamba tena ni sikukuu. Asubuhi ilikuwa ni sikukuu. Yesu alienda kwenye sikukuu. Yesu alikuwa anatembelea kwenye sikukuu. Yesu hakutembelea kwenye misiba. Hakwenda kwenye misiba. Hakuna mahala ambapo Yesu alikwenda kwenye misiba. Kwa sababu akienda kwenye misiba hakukuwa na misiba kwa Yesu. Akihudhuria kwenye msiba, maana yake mfu anafufuka. Alihudhuria kwenye msiba wa Lazaro, Lazaro alifufuka kwa sababu Yesu ni uzima. Kwa hiyo alipokuwa anaenda kwenye msiba, Yesu alikuwa anatengeneza msiba ule unakuwa ni furaha, msiba ule unakuwa ni shangwe, msiba ule unakuwa ni kicheko, msiba ule unakuwa ni amani. Sasa Yesu akienda anasababisha amani. Akitembea Yesu amani inaingia. Akitembea Yesu uzima unaingia. Akitembea Yesu baraka zinaingia. Mahali penye giza akienda Yesu panakuwa na nuru. Mahali penye ukame akienda Yesu panakuwa na maji. Mahali ambapo hapana matumaini akienda Yesu panakuwa na matumaini. Mahali ambapo pana huzuni akiingia Yesu panakuwa na furaha. Kwa hiyo Yesu alipoenda kwenye misiba, alienda kwenye msiba wa Lazaro. Alipofika kwenye msiba akakuta wanalia, akasema yuko wapi anayelia, aliyezikwa yuko wapi? Waza siku 4 yuko kaburini amekufa. Tena wanafika kule wanakuta ananuka, ananuka, ana siku 4 ananuka. Yesu akasema mimi ndiye Bwana wa uzima. Nikifika mimi basi uzima unaingia. Uzima ukaingia kwenye kaburi, uzima ukaingia kwenye mwili wa Lazaro, uzima ukaingia kwenye ile sanda. Uzima ulipoingia za Lazaro akainuka, Lazaro akapiga chafya, Lazaro akaanza kucheka. Katika jina lake Yesu Kristo aliye hai, uzima uingie ndani yako. Uzima ni roho. Roho wa uzima aingie ndani yako. Roho wa uzima akae ndani yako. Roho wa uzima atembee ndani yako. Roho wa uzima akiingia kwako utasikia amani. Roho wa uzima akiingia kwako utakuwa na kicheko. Roho wa uzima akiingia kwako utakuwa na furaha. Roho wa uzima akiingia kwako, baraka tele, baraka tele, maana roho wa uzima ameingia kwako. Aingie jioni, jioni ya leo. Roho wa uzima aingie kwako katika jina la Yesu. Pokea roho wa uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Ni siku ya sikukuu kubwa. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu, kiu, akiona kiu, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi. Anayeamini asema amen. Anayemwamini Yesu aseme ndiyo. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Sikiliza, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi. Mito, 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 mito ya baraka, mito ya mafanikio, mito ya uzima, mito, mito. Narudia, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sasa Yesu anazungumzia nini? Na neno hili alisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa bado hajashuka. Anamaanisha nini? Mito anayoisema ni mito gani? Anasema, na neno lilo alilisema katika habari ya Roho Mtakatifu Ambaye wale wamwaminio watapokea baadaye, watapokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja, kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Ni siku ya sikukuu, tena siku kubwa. Ndipo Yesu anatokea katika ule mkutano mkuu, tena siku ya mwisho, siku ya kuagana, siku ambayo watu wanaagana, kila mtu anaenda kwake. Watu wanaagana sasa, mkutano umeisha, kila mmoja anaenda nyumbani kwake. Mkutano umeisha, watu wanaenda, kila mtu anaenda kwake. Sasa siku hiyo ndio Yesu anasema kila aonaye kiu aje sasa anywe maji yaliyo hai, maji yaliyo hai, maji yenye uzima, maji yenye baraka, maji yenye uponyaji, maji yenye mafanikio. Haya maji ni ya ajabu, hajawahi onekana duniani kokote. Huwezi kuyakuta dukani, huwezi kuyakuta sokoni, huwezi kuyakuta kwenye vibanda. Maji haya huwezi kuyakuta. Maji haya ni maji yaliyo hai. Acha hayo yanayosema uhai, wanauza kwenye makopo yale, ukiacha yanaoza, yanaweza kuharibika. Lakini Yesu akasema maji ninayowapa mimi ni maji yaliyo hai, ni maji ambayo akiingia ndani ya mtu anakuwa hai, anakuwa na uzima. Yanaingia ndani, yanambadilisha mtu, yule mtu anakuwa hai, anakuwa na uzima. Yesu akawaambia akasema, wako watu ambao hawatakufa kabisa, watakuwa hai ukipokea maji hayo. Maji hayo ni Roho Mtakatifu. Huyu Roho ndiye aliyemfufua Yesu Kristo. Huyu Roho aliyemfufua Kristo ndiye ambaye nahubiri habari zake, kwamba ukimpokea Roho Mtakatifu na umtumie ipasavyo, Roho Mtakatifu ananena, Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu ana uwezo, Roho Mtakatifu anaweza kubadilisha vitu visivyokuwepo vikapata kuwepo, vitu visivyoonekana vikaonekana. Ndiye aliyekuwepo wakati wa uumbaji, alikuwepo wakati wa uumbaji, wakati mbingu na nchi vinaumbwa, alikuweko Roho. Biblia inasema Roho akakaa juu ya maji. Roho Mtakatifu alikuwepo. Roho ndiye maji ya uzima. Huyu Roho, ukiwa na Roho aliyemfufua Yesu, ukiwa na Roho aliyemfufua Lazaro, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukiwa naye unatembea kifua mbele, hauogopi, kwa sababu ndani yako yuko Roho, Roho wa Kristo. Huyu Roho akiingia anakausha kiu ya dhambi. Huyu Roho akiingia anakupa nia, hamu ya kumwabudu Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, wow, anakuombea kwa maombi yasiyoweza kutamkwa. Akikaa ndani yako, oh, akikaa ndani yako, Roho Mtakatifu akikaa ndani yako. Hebu imba wimbo huu, sema: Roho Mtakatifu kae ndani yangu. Nahitaji kujazwa Roho Mtakatifu.
Nahitaji kumpokea Roho Mtakatifu. Hata kama ulijazwa jana, hata kama ulijazwa wiki iliyoisha, hata kama ulijazwa mwaka uliopita, hata kama ulijazwa miaka 10 iliyopita, bado unahitaji kumchochea na kumchochea na kumchochea na kumchochea na kumchochea ili aendelee kufanya kazi ndani yako. Kuna watu hawaitiki. Kuna watu hawaitiki. Nasema kuna watu hawaitiki. Sema amina. Sema amina yenye afya. Roho akikaa ndani mwako, Biblia inasema akina Petro wakajaa Roho Mtakatifu. Walipojaa Roho Mtakatifu wakaonekana sio watu wa kawaida. Wakatembea wakasema, hatujaona, hawa sio watu, hawa tunaona ni miungu iliyokuja kwa sura ya kibinadamu. Wakasimama wakasema, hapana, sisi ni binadamu kama binadamu wengine. Wakasema hapana, maana Roho alikaa ndani yao. Roho akikaa ndani yako utaonekana sio mtu wa kawaida. Watu wataulizana, Petro amejaa Roho Mtakatifu. Petro alipojaa Roho Mtakatifu, Biblia inasema wakasema, tutazuia Injili, watu hawa wasihubiri Injili, watu hawa wasinene habari za Yesu. Tutazuia, tutawaweka kwenye vizuizi, tutamfunga Petro. Wakamfunga, wakamweka kwenye gereza na milango imefungwa. Sasa kanisa wanaomba, kanisa wamejaa Roho Mtakatifu, kanisa wananena, wanaomba, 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 wanaomba. Walipokuwa wanaomba, mahali pale Biblia inasema pakatikiswa, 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 pakatikiswa. Wow! Palipotikiswa, malaika wakaonekana, wakasema, Petro, inuka, inuka. Petro akainuka. Najisikia uwepo usiokuwa kawaida, nasikia nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, nasikia nguvu ya Mungu. Wakamwambia Petro, inuka. Wakampiga na kofi. Petro akainuka, akasema inuka. Kuna kanisa wanaomba, kuna kanisa wanaomba, wanaomba kanisa, kanisa wanaomba, kanisa wanaomba, waombaji wanaomba, wenye imani wanaomba, wenye msimamo wanaomba, walio na kiu ya Roho wanaomba. Maana Roho ni bubujiko, ni maji yaliyo hai yakibubujikia uzima wa milele. Kanisa wanaomba, wanaomba, wanawake wanaomba, wanaume wanaomba, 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 wanaomba. Wakati wanaomba, malaika anatokea, malaika anatokea, malaika anatokea. Haonekane malaika jioni ya leo, haonekane malaika, malaika haonekane. Niliongea asubuhi nikasema, mahali hapa kuna nguvu ya Mungu, mahali hapa kuna uwezo wa Mungu, mahali hapa kuna lango, kuna lango, kuna lango la mbinguni, kuna lango la mbinguni, kuna lango la kimbingu, la kimbingu, la kimbingu, la kimbingu, la kimbingu, la kimbingu. Kuna lango la kimbingu. Kanisa wanaomba, wanaomba, kanisa wanaomba, wanaomba, milango inafunguka yenyewe. Wakamwambia, Petro, inuka, yuko gerezani na milango imefungwa na maaskari wako wanalinda. Petro akijaa Roho Mtakatifu, Akainuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akainuka. Wakasema ondoka. Petro akawaza, nitaondoka, mbona kuna milango, mbona milango imefungwa, nitapitaje? Come on, nenda, nenda hata kwenye milango iliyofungwa, tembea hata kwenye milango iliyofungwa. Petro anakwenda anatembea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, anafika kwenye malango. Malango yanaona, malango yanasikia, malango yanamjua Yesu, malango yanamjua Roho Mtakatifu, malango yanasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Petro akijaa Roho Mtakatifu anatembea, anafika kwenye malango, malango yanafunguka yenyewe. Petro anatembea, anakwenda kwenye lango la nje, anakuta lango lile nalo linafunguka lenyewe. Malaika wakamwacha huko, wakasema sasa wewe endelea na safari. Milango imebaki imejifunga vile vile na makufuli yamejifunga vile vile, lakini Petro ametoka. Waweza kutembea mahali pasipowezekana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Waweza kupita hata mahali ambapo pamefungwa. Watu wanasema atapiteje huyu, atafikaje huyu, atashindaje huyu? Unashinda kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Unashinda vikwazo, unashinda vipingamizi, unashinda magonjwa, unashinda mateso, unashinda tabu, unashinda kilio, unashinda huzuni. Unashinda, unashinda, unashinda. Nasema unashinda hata kama kuna vikwazo, unashinda katika jina la Yesu. Unashinda, wewe ni mshindi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mshindi, nasema wewe ni mshindi. Petro sasa amejaa Roho Mtakatifu, ametoka kwenye gereza, hayuko tena gerezani, amejaa Roho Mtakatifu. Anafika kule kanisa wanaomba, kanisa wanaomba, kanisa wanaomba, kanisa. Mungu anasikia maombi ya kanisa. Kanisa likiomba Mungu anasikia. Kanisa wakiomba katika roho, Mungu mbinguni anasikia. Anasema ndipo nitasikia kutoka mbinguni, ndipo masikio yangu yatafumbuka, nami nitasikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Sasa macho yangu yatakuwepo hapo, nitaponya nchi yao, nitawasamehe uovu wao. Nataka nikwambie, shetani asikunong'oneshe, shetani asiseme wewe hujasamehewa. Nataka nikwambie umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa. Wewe umesamehewa. Wewe jioni ya leo umesamehewa, umesamehewa. Umesamehewa wewe, umesamehewa, umesamehewa, umesamehewa. Usijihukumu, shetani asiseme. Biblia inasema kanisa wakaomba, wanaomba, wanabubujika. Petro amesifika usiku wa manane, usiku wa manane anagonga. Kijakazi mmoja anakwenda kufungua. Anamuona Petro, anakwenda kuamsha mitume akina Yakobo walikuwa mule. Anakwenda kuamsha, jamani, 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 hey. Acheni maombi, majibu yamepatikana. Tulikuwa tunamuombea ametoka. Wanasema nani? Anasema Petro. Akasema acha uni, acha uni wewe. Petro hawezi kuonekana saa hizi, huko gerezani. Hawezi kumfungulia Petro usiku. Gereza hawafunguagi usiku. Gereza wanafungua mchana, hawafungui usiku. Wewe unaona malaika, ni malaika wa Petro, sio Petro mwenyewe. Jamani, nimemwona Petro. Petro anasema ni mimi jamani. Roho Mtakatifu amenitoa kwenye vifungo vya gereza. Sasa nimetoka, niko huru, nimetoka Mashai, toke kwenye vifungo, toke kwenye vifungo. Wakasema ni malaika. Wanakwenda kufungua, wanakuta ni Petro. Wanamuuliza Petro, ilikuwaje? Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na mimi. Roho Mtakatifu amefungua magereza. Roho Mtakatifu amefungua magereza. Nimetoka kwenye gereza, Roho Mtakatifu amenitoa. Akajaa, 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 akajaa Roho Mtakatifu Petro. Akaweka mikono juu ya wagonjwa, wakapata afya. Wagonjwa wakasimama, vipofu wakaona, viziwi wakasikia, maskini wakahubiriwa habari njema. Wakasema Petro ni Mungu. Wakasema Petro ni Mungu. Petro akasema mimi sio Mungu, ni binadamu kama binadamu wengine. Mimi ni binadamu kama binadamu wengine. Wakasema twende tukaombewe na Petro. Wanakwenda msururu, maelfu na maelfu ya watu. Petro akasema hata kuweka mikono nitawekeje? Wakasema hamna shida Petro, wewe tembeaga tu, tutalala wagonjwa, tutalala barabarani. Wanalala kama kutoka Mpemba, wanalala mpaka Chipaka, wanalala njiani, wagonjwa wanalala. Petro anatembea, unakiona kimvuli hiki? Petro anatembea, Petro anatembea, unakiona kimvuli hicho? Kivuli hicho unakiona kinahamia, kinakuja huku. Taa ikiwa huku kinakuja huku, nikifika huku kinahama kinakuja huku, maana taa iko huku. Sasa elewa kwamba kimvuli kiko upande huu. Wagonjwa wamelala toka Mpemba, wamelala wagonjwa, viwete, vipofu, viziwi, wanini, wenye ukoma, wenye nini, watu wasiozaa, wenye maumivu, watu wa kila aina wamelala barabarani, pembeni mwa barabara wamelala. Kimvuli cha Petro kije kiguse kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Petro anatembea kwa imani, akitembea kimvuli kikimgusa anainuka, kikimgusa anainuka. Amejaa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, simama. Roho Mtakatifu.